Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameweza kupokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake. Mimi nikafikiria huenda ni Kevin Sowax kwa sababu Hamisa Mobetto na Kevin Sowax hawajaachana kama maneno ambavyo alikuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kevin Sowax ameachana na Hamisa Mobetto. Ndio maana Kevin Sowax ikapelekea kufuta picha alizopiga na Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo Hamisa Mobetto alikuja na kulikanusha na kudai ya kwamba yeye na Kevin Sowax bado ni wapenzi, bado wanapigania ndoto zao za kuoana. Ni mambo tu ambayo yalitokea, ndio maana Kevin Sowax aliamua kufuta picha hizo. Kwenye interview ambayo alifanya na Mange Kimambi alizungumza kuhusiana na hilo kwamba wanajaribu kuweka penzi lao mbali na mitandao kwa sababu Kevin Sowax amekuwa akiambiwa maneno kadha wa kadha. Sasa zawadi hii kwenye video hiyo ambayo imemfikia Hamisa Mobetto akiwa kwenye hoteli aliyofikia huko Marekani, mimi nilifikiria kabisa kwamba ametumiwa na mpenzi wake Kevin Sowax kwa sababu siku hii ya leo ni watu mbalimbali ambao wanawatumia zawadi wapenzi wao, watu wanaowapenda. Moja kati ya kitu ambacho Hamisa Mobetto amefanyiwa na mtu ambaye anampenda. Sasa Hamisa Mobetto baada ya kuposti video hii hapo, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, alikuja akaandika moja ya caption akiwatakia happy Valentine to all the lives and the friends. Heri Valentine njema kwa wapenzi na marafiki zake wote. Valentine njema kwa wapenzi na marafiki zake wote. Moja kati ya ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika. Je, wewe ulipokea zawadi gani kutoka kwa mpenzi wako, kutoka kwa rafiki yako, kutoka kwa jamaa yako kwenye siku ya Valentine ambayo ilikuwa ni jana? Lakini watu mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto. Huyu akisema amepokea boxer kutoka kwa mpenzi wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, naomba kuuliza mbona sioni anamtagi Kevin siku hizi kila kwenye posti jamani, please. Akaweka emoji za makopakopa. Anauliza kwa nini siku hizi hamtaji Kevin. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungekuwa unajiuliza hivi kila siku kwenye maisha yako, kwa nini huna magari na nyumba, ungekuwa mbali sana kimaisha. Laiti kama ungekuwa unajiuliza maswali haya, kwa nini mimi sina nyumba, sina gari, ungelikuwa mbali sana kimaisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimtagi wako inatosha. Hivi una range wewe kweli? Oh, ukimtagi wa kwako inatosha. Hivi kweli una range? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mpaka sasa hivi hujapokea kitu, like hapa tafadhali. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una raha Hamisa, hongera, ni wakati wako Mnyamwezi wewe. Hamisa, hongera sana, una raha sana kwa wakati huu. Lakini huyu hapa mzuri halafu huringi, ni mzuri halafu huringi. Lakini Dodoma akaweka emoji za makopakopa. Valentine ya kampa ndo hii sasa, huna njoo. Lakini huyu hapa akaja akasema surprise kutoka kwa mpenzi wake na wala haringi. Surprise kutoka kwa mpenzi wake na wala haringi. Lakini happy Valentine Misa wangu, lakini mai wangu we ni mzuri bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba happy Valentine sister. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, Misa umesahau zipu Hamisa, lakini lihamisa letu kama lilikule.
Lakini happy Valentine baby, happy Valentine to you. Bi mzuri sana, beautiful. Yakaweka emoji za makopa kopa, happy Valentine cute, I love you this one. I love you Misa tu Hamisa. Lakini huyu aliweka emoji za makopa kopa tu. Huyu hapa, Mungu nione na mimi jamani, Mungu Mwenyezi Mungu basi nione na mimi. Moja kati ya mdau mmoja ambaye anamwomba Mwenyezi Mungu amkumbuke na yeye. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.